Kwenye awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi Zilizala Viwanjani, mimi ni Jeff Mogire, ninaye Mkangai kwenye studio. Tutakuwa tunazungumzia klabu bingwa barani Ulaya baadaye, manake kuna timu mbalimbali, mabingwa watetezi wanatarajiwa kucheza na Red Star kutoka Belgrade. Itakuwa kwaje? Man City wana nafasi mara hii kushinda ubingwa wa Ulaya ama bado ni watakuwa mabingwa tu wa England? Tusubiri tuone itakuwa kwaje, lakini mwisho wa siku nitakuwa na kuarifu baadaye. Tuendelee na taarifa kwanza za hapa nyumbani kabla ya kuelekea Ulaya. Ni kwamba kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOCK imeandaa mafunzo ya wasimamizi wa michezo katika kaunti ya Makueni kwa ushirikiano na kaunti hiyo kuhakikisha kwamba wasimamizi wa michezo wanapata mafunzo maalum kwa ajili ya kuendelea na usimamizi bora na uongozi bora katika michezo nchini Kenya.
We are excited because in Makueni, we have structures that run from the sub-ward, ward, sub-county and county level that we needed our people to come and get trained on sports administration and management. This management at the wards and sub-wards has been in existence for the last 7 years. And so these people have now gained enough experience practically, and therefore they are now ready for professional organization of how to administer and manage sports. And therefore we took a request to National Olympic Committee of Kenya because they offer this course. And therefore we are excited that it is the first course for a county government or in a county setup that has taken place.
It has started well. We've been taught a lot. I'm carrying home the fact that we've been trained on how to manage our teams, how we can organize events, and that was very helpful. In the past, we've been calling events and probably people go out there very unsatisfied with what we have organized, but at least we've learned how to organize such events.